Mila na desturi kandamizi zilizokuwa zikichochea kuongezeka kwa vitendo vya ukatili hususan wa kijinsia katika jamii zimepungua kutokana na kuendelea kutolewa elimu ya kupinga mila hizo, ikiwa ni pamoja na kuwafikia wananchi walioko vijijini. Jitihada za kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia zinazofanywa na wadau wa kupinga ukatili kwa kushirikiana na serikali zimeanza kuzaa matunda katika kata ya Lunguya na Shilela, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama, kama wanavyobainisha baadhi ya wakazi wa kata hizo.
Kwa sasa watoto wa kike wanasoma, wanapata fursa vizuri, na pia wanawake wana sehemu ya kusemea kwa sababu wanajua kujitetea.
Wanaume kweli wanajitahidi kubadilika kutoka kwenye ule mfumo dume, wanabadilika. Wanaume tunabadilika sana kutoka kwenye mfumo dume.
Kuna watoto waliokuwa wanakatazwa kufanya mtihani. Mtoto ana uwezo, anauelewa, mtoto wa kike anainuka, anaenda kumshtaki hata mzazi wake, kanikataza nisifanye hichi na hichi, kwa sababu ya kuseminishwa na kuelimishwa.
Ukatili unapoteza muda, unapoteza rasilimali fedha.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa vijiji sita wilayani Mufindi mkoani Iringa wamesema mpango wa upimaji ardhi umesaidia kupunguza migogoro na wakulima na wafugaji pamoja na kuwasaidia wanawake kumiliki ardhi ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema mpango wa upimaji ardhi kwa ajili ya kutenga maeneo ya matumizi bora ya ardhi umesaidia kuongeza thamani ya ardhi kwa wananchi wa vijiji hivyo, huku afisa kutoka Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi akielezea namna ya mpango huo utakavyosaidia kubainisha maeneo ya vyanzo vya maji pamoja na uhifadhi wa mazingira katika vijiji hivyo.
Mpango huu umetuwezesha kwamba kumbe kila kijiji kinatakiwa kuwa na cheti cha matumizi ya ardhi. Hasa kijiji chetu ilikuwa ni bado. Sasa ndani ya kile cheti cha matumizi ya ardhi kutakuwa na ramani, na ramani hiyo itasaidia kuonyesha hiki kijiji kinapakana na kijiji kipi.
Tumeona kuna faida nyingi. Moja, tumeona kwamba ipo haki ya mwanamke pia kumiliki ardhi. Tumeona kwamba thamani ya ardhi inaongezeka.
Mara ya kwanza hatukuwa na mpango wa matumizi ya ardhi, kwa hiyo unakuta wakulima tunaingiliana, wafugaji tunaingiliana makazi, kwa hiyo hatukuwa na mipango mizuri.
Faida ya kuandaa mipango hiyo kwa upande huu wa wilaya ya Mufindi ni kuzuia na kutunza vyanzo vya maji ambavyo ni chanzo kikuu cha bwawa la Mwalimu Nyerere.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kijiji cha Msanzi wilayani Kalambo mkoani Rukwa wamenufaika na kuondokana na adha ya kupata vyeti vya kuzaliwa mara tu baada ya serikali kupitia ofisi ya usajili wa vizazi na vifo RITA kuwasogezea huduma ya utoaji wa vyeti vya kuzaliwa bure kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 katika vijiji vyao, tofauti na hapo awali ambapo walilazimika kutumia gharama kubwa kufuata huduma hiyo wilayani au mkoani. Wakiongea na Kurasa katika uzinduzi wa zoezi hilo la ugawaji wa vyeti vya kuzaliwa bure kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, wananchi hao wameipongeza serikali kwa kuwapatia huduma hiyo, huku wakieleza namna walivyokuwa wakitaabika kufuata mbali huduma hiyo.
Mwanzo tulikuwa tunatoa gharama, mfano kama nauli, inabidi ulipie nauli uende ukakifuate, bado cheti chenyewe lazima ukitolee gharama pia, lakini sasa hizi tunatolewa hapa hapa bure.
Natumia gharama ya kutoka hapa hadi kwenda Matai au Sumbawanga, natoa pesa zangu, natoa nauli ya kutoka hapa hadi Sumbawanga, afu naenda mkoani, napo naenda kutoa hela ndo napatiwa hicho cheti.
Wakati mwingine unaweza ukaenda ukaambiwa uje kesho, au hata kama umeandikisha utaambiwa uje siku nyingine kupata cheti. Bado kulikuwa na gharama.
Serikali tunataka tupate takwimu ya kuwa tuna watoto wangapi ambao wamezaliwa na ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Na pia lengo jingine ni watoto wote wapate vyeti vya kuzaliwa bure.
Cheti cha kuzaliwa kina matumizi mengi, hutumika katika kuandikisha watoto wanaoanza elimu ya msingi, wale wanaojiunga na elimu ya sekondari, na sasa hivi huwezi kupata nafasi ya kujiunga elimu ya juu pamoja na kupata mkopo kwa ajili ya masomo hayo bila ya kuwa na cheti.